Yaani neno la Mungu tunapolisoma ndani ya Biblia lifike kwa moyo wako, linahitaji kufanya kazi unapoikubali.
Usifanye hivi.
Lakini nataka kukufahamisha hivi, Mungu hatumii nguvu. Yaani Mungu hatumii nguvu wakati tunapohubiri neno hili la Mungu halitumii nguvu hivi sasa, maana inasihi ili yule mwenye amekosea aweze kubadilika, maana kuna nafasi ya kutubu. Lakini ukikataa leo hii, ukatae neno la Mungu, hiyo wewe ni mchungaji, hiyo wewe ni mtu ambaye wewe ni kanisa, hiyo wewe ni Muislamu, hiyo wewe ni mtu wa aina yoyote ile, basi ukikataa leo hii utaikataa siku ya hukumu. Ndiyo maana mimi huambia watu ya kwamba saa hii Mungu anaposema twende kwake ukiwa na nafasi iliyo nzuri, tena kwa upole, ni nafasi iliyo nzuri uende hivi sasa, maana unaweza kosa kufika nchi za kule nje ng'ambo, kama vile Tanzania, unaweza kosa kufika Uganda, ama ukose kufika Burundi, ama ukose kufika Marekani. Huenda kwa uwezo wa nguvu zako ambao ni pesa, unaweza kosa kufika na ufe kabla hujafika hiyo maeneo. Lakini kuna mahali huwezi kosa kusimama. Hukumuni, hukumuni, kila mmoja atasimama, awe mkubwa awe mdogo. Biblia inasema mbele ya hukumu tutahukumiwa, na hivyo mbele ya hukumu haihitaji pesa, haitahitaji pesa ndio uwe mahali pale kama vile nchi ya Marekani inavyohitaji, bali utakuwa pale mbele za Mungu na haitahitaji gharama ya kupanda. Sasa hebu tuendelee katika hiyo Ufunuo 12:9. 12.
12:9 Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo wa Yohana,
Yule joka akatupwa, yule mkubwa
yule joka akatupwa, yule mkubwa,
nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
yaani nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na nani?
audanganyaye ulimwengu wote,
Audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi,
akatupwa hata nchi, na malaika zake
yaani na malaika zake wakatupwa.
wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na
Ikisema na nguvu na ufalme
ufalme wa malaika zake wakatupwa, na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini chini mustaki wa ndugu zetu, naye awastakie mbele za Mungu mchana usiku.
kwa maana ametupwa wapi?
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Wakamshinda. Asante sana. Sasa vita ambayo tunaoendelea nayo hivi sasa ni vita vilianza mbinguni, inaitwa the Great Controversy, yaani vita ambavyo vilianza mbinguni vimekuwa vikiendelea na itaendelea mpaka mwisho. Sasa swali liko hapa, utakuwa mshindi ama utakuwa mshindwa? Maana katika vita hii kutakuwa na ushindi na walioshindwa, lakini Yesu angependa tushindwe, na ndiyo maana amesema tuvae silaha zote za Mungu, tuvae silaha zote za Mungu. Na katika hiyo kitabu tumesikia kwamba kulikuwa na vita kule juu mbinguni. Huenda ukajiuliza, vita ambavyo vilikuwa mbinguni vilikuwa vya kupigana vya mwilini. La, Yesu hakupigana na shetani kwa namna ya mwilini, maana hawakupigana vile watu wanavyopigana mangumi, bali kulikuwa na vita baina ya kweli na uongo. Yaani haikubainika kwa malaika kati ya Kristo na shetani nani anayesema kweli, lakini baadaye kulifahamika, maana mahali pao hapakuonekana tena mbinguni, yaani uongo wao ukajulikana.
Shetani hata leo hii hawezi danganya mbingu, maana alishindwa kule juu mbinguni, malaika walimfahamu. Sasa hiyo vita inaendelea wapi? Duniani. Maana hapa duniani watu hawajafahamu shetani, tena hawajafahamu kweli. Kristo ndiye kweli na shetani na uongo wake hujafahamika. Ndiyo maana tumekuja hapa tuweze kuendeleza katika jambo hilo ili watu waweze kujua kweli, maana vita vilivyokuwa mbinguni ni baina ya kweli na uongo. Hivyo hivyo na leo hii tumekuja hapa kwa ajili ya vita baina ya kweli na uongo. Hivyo basi hapa kutafunuliwa uongo na ukweli usimamishwe, ili yule anayependa kweli asimame katika kweli, maana hiyo kweli ndio itakayoweza kuwezesha watu wasimame mbele za Mungu, maana uongo haitakubalika. Kama vile shetani hatakubalika mbinguni, wote watakaopenda uongo wake pia hawatapata nafasi. Yaani hawatapata nafasi, maana watakuwa wamesimama upande wa adui. Ni jambo hilo mbaya sana wewe kusimama upande wa shetani, na ndiyo maana watu wengi wamekataa kusoma Biblia. Shetani anajua ukisoma Biblia utajua njama zake, utajua uongo wake, na ndiyo maana unakuta watu wengi hawasomi Biblia, na hata akienda kuchukua Biblia asome analala. Sasa imagine unalala na hapo ndio imetegemea kufa kwako na kupona. Na shetani anataka ulale usisome hiyo kitabu. Anajua ukisoma hiyo kitabu itakufahamisha kati ya kweli na uongo. Sasa shetani anajua utamjua na uongo zake, na ndiyo maana kama watu hawajasoma sana kwa nyumba, ndio tumejitolea kuja hapa tusome, ukisikia, na hata kama ikiwezekana kuja na Biblia yako, ili tunaposoma unafungua uone kama tunasema kweli ama si kweli. Mungu alifanya vizuri sana, kwa maana kama kuna kitu Mungu anatunza katika hii dunia ni Biblia. Maana kama kungekuwa Biblia kungekuwa na shida kweli kweli, na ndiyo maana kuna Biblia. Ndio kama kutatokelezea watu ambao watafundisha uongo, tutakaposoma Biblia tutajua wamesema ukweli ama wametudanganya. Sasa tumesikia kazi ya shetani ni kudanganya ulimwengu wote. Naomba utusomee kitabu cha Mwanzo 3:1.
3:1 kitabu cha Mwanzo, Mwanzo wa Biblia 3:1.
Inasema
Basi nyoka
basi nyoka
alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu.
ndiyo
Akamwambia mwanamke,
sasa akaenda kwa mwanamke,
hata hivi ndivyo alivyosema Mungu,
akaenda akamwambia eti hivi ndivyo alivyosema Mungu.
msile matunda ya miti yote ya bustani.
Sikia ujanja sasa. Shetani anamuuliza yule mwanamke ya kwamba eti Mungu alisema msikule matunda yote, hakumwambia moja, yote. Ndio maana awe na nafasi ya kuwa attention, yaani yule mwanamke ajaribu kumrekebisha. Alitumia jambo ambalo si la kweli, ndio mwanamke aweze kumsikiza. Endelea.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Sasa akawa na nafasi ya kumjibu.
matunda ya miti ya bustani
Matunda ya miti ya bustani.
twaweza kula,
Shetani alikuwa anajua wanaweza kukula, lakini amemjaribu.
lakini matunda ya mti
Lakini matunda ya mti
ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse,
msiale wala msiaguse,
msije mkafanana, msije mkafa.
msije mkafa.
Nyoka
Akamwambia nini?
akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa,
Hakika mtafanya nini?
hamtakufa.
Kwa sababu ya hiyo ni uongo.
Urongo,
Hawatafanya nini? Na Mungu alikuwa amesema nini?
hawatakufa.
2:15 Mwanzo.
2:15.
Tayari shetani amesema hamtakufa. Hebu tusikie Mungu alikuwa amesema aje.
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katikati ya bustani ya Edeni
Akamweka huko,
ailime na kuitunza.
yani ile shamba la Edeni.
Bwana Mungu Akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti
Akisema aje? Yaani matunda ya kila mti.
mwaweza kula,
Mungu alikuwa amesema wakule yote, alafu
walakini matunda ya mti
lakini sasa kuna yenye ilikuwa imekatazwa.
wa ujuzi wa wema na mabaya musile, kwa maana siku mtakapokula
Na mabaya. Kwa nini? Siku yenye mtakula.
matunda ya mti huo mtakufa hakika.
Imagine. Mungu amesema watakufa. Shetani amekuja akasema nini?
Hamutakufa hakika.
Sasa vita iko baina ya kweli, hiyo ni wazi kabisa.
Na uongo.
Hakuna haja ya kupita kando. Sasa ni baina ya kweli na uongo. Basi tumejua vizuri ya kwamba vita iliyokuwa mbinguni ilikuwa baina ya kweli na uongo. Na basi kwa maana shetani hakupata nafasi mbinguni, aliona mahali ambapo anaweza weka makao yake ni duniani, na ndiyo maana alikuja kwa Adam na Eve ili aweze kuwadanganya wawe upande wake, wawe wapinzani kwa Mungu. Kuanzia hiyo siku watu walipokubali kula ile tunda, kukawa na hali ya upinzani ya kumpinga Mungu. Sasa hebu angalia, ni neno ndogo sana kula tunda. Ilikuwa ni neno ndogo sana kula tunda, tunda peke yake. Lakini angalia matunda hiyo imeleta matokeo ya namna gani? Maafa, magonjwa, shida na taabu mbalimbali. Tumesikia mwenzetu alipokuwa hapa ya kwamba watu husema Mungu akimpenda mtu ni wakati mtu anakufa. Mungu alikuwa amempenda Adam na Eve, na ndio maana alikuwa amewaambia msikule ile tunda, maana mkila mtakufa. Naye shetani alipokuja akawaambia hawawezi kufa, na walipokula kifo kikaingia. Sasa shetani akawadanganya, kifo ikawapata. Na shetani kuanzia hiyo siku akadai Mungu ndiye anayeleta kifo, akamwekelea Mungu shida hizo zote, ati kwa maana alimuumba mwanadamu. Na tangu siku hiyo Mungu ndiye amebebeshwa jambo hilo, hata watoto wanashangaa. Imagine baba yetu ambaye anatuleteaga mkate kwa nyumba, tunakulanga mkate vizuri, tunakula vizuri, tunavaa, lakini leo hii tumeambiwa Mungu amempenda, ameshukua. Si angetuachia tu aendelee kutupea hiyo mkate yetu na mavazi? Sasa watoto wanalelewa wakijua Mungu ndiye alishukua baba yetu, itakuwa namna gani? Watakuwa wanasema, baba, nikitembea si huenda Mungu atanipenda anishukue hata mimi, ama ashukue mama atuwashe peke yetu. Hiyo ni baadhi ya mambo ambayo tutaendelea kujifunza hapa, na hivyo basi tutaendelea kufahamu ukweli, na ukweli Biblia imesema utakuweka huru. Tulikuwa mahali pale ya kwamba uongo huu ukaja pale kwamba mwanadamu hatakufa. Shetani akamwambia hatakufa. Ndiyo maana nikasema hiyo uongo kidogo tu ya kula tunda imesababisha shida na matatizo. Sasa angalia kwa mfano tu, Yesu alipokuja, kama vile Biblia inavyosema ya kwamba, soma Yohana 3 sura yake ni ya 5. Soma 3:3 na 5.
3:3-5 Yohana inasema hivi, ninasoma katika jina la Yesu.
Naam.
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia,
Yesu akajibu akamwambia eti amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa mara ya pili.
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Mstari wa 5.
Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji
Yaani mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho,
na kwa Roho hawezi
ati nini?
hawezi hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Rudia. Wapi? Hiyo ni maneno ya Yesu. Ati mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa mtu mwingine, kwa maana mtu anapozaliwa Anakuwa ya kwamba haonekani, lakini anapozaliwa tunamuona. Sasa tumeambiwa ni ndani ya maji. Sasa mtu akiingizwa ndani ya maji huwa haonekani, na akitoka anaonekana. Sasa Yesu akasema usipobatizwa ndani ya maji, utumbukizwe ndani ya maji, na vile vile kuzaliwa kwa Roho, huwezi kuona ufalme wa Mungu. Lakini mtu mwingine akaja akasema hii haijalishi, hata ukiweka maji kwa besheni na umwagilie mtu bado amezaliwa tu. Sasa hebu ona pale imesemekana ukila utakufa, mwingine akasema utakufa. Hiyo sio hoja. Sasa hapa Yesu mwenyewe amesema uzaliwe kwa maji, mwingine naye akakuja akasema haijalishi, hata ukimwagiwa maji ni sawa tu. Sasa kati ya Yesu na huyo anayesema hivyo tutaamini gani? Na ndiyo maana Yesu akasema watakaomwamini watapata uzima. Na tukiamini jambo ambalo limesemwa na mtu na sio maandiko, basi uzima Yesu akasema hakuna. Hivyo uongo haijalishi kwamba ni mkubwa sana ndio uweze kusababishia mtu madhara, bali uongo ni mbaya hata iwe ni ndogo. Kwa maana ukiwekewa chakula kwa meza, umewekewa chakula kwa meza, chakula ni kingi sana, lakini ikawekwa sumu kidogo, je, inaweza kuleta madhara? Ndiyo, kwa maana sumu haigeuki ikawa mzuri, inaendelea kuwa sumu. Hivyo basi jambo lolote lililo ndogo lisionekane kuwa ndogo, maana ni kubwa. Tuangalie jambo lingine kwa njia ambayo tunaweza kueleweka vizuri kwa mafundisho haya. Tumesikia adui pale, kazi yake ilikuwa ni udanganyifu. Ni nini shetani alifanya mbinguni ndiye akatupwa katika dunia hii? Huenda ukawa unajiuliza ni nini kilifanya shetani akatupwa kutoka juu mbinguni ndiye akatupwa katika hii dunia. Naomba utusomea Isaya 14:12. Isaya
Inasema Isaya 14:12, jinsi 1, 2, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
ewe nyota ya alfajiri,
ewe nyota ya alfajiri,
mwana wa asubuhi,
yaani mwana wa asubuhi,
jinsi ulivyokuwa ulivyokatwa kabisa,
jinsi ulivyokatwa kabisa,
ewe uliyewaangusha mataifa.
ewe uliowaangusha mataifa.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Nawe ulisema moyoni mwako,
nitapanda mpaka mbinguni,
nitapanda mpaka mbinguni.
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho wa kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Asante sana. Tumesikia kitabu cha Isaya. Tumesikia Isaya 14 sura yake ni ya 12. Ningependa kusoma kwa Kiingereza. Kiingereza ndio ieleweke, maana tumesikia nyota ya alfajiri, mambo kama hayo, huenda ukawa umejiuliza hayo nayo ni gani? Kitabu hicho nitasoma kwa Kiingereza, Isaya 14:12 ndio iweze kueleweka vizuri. Inasema, how art thou fallen from heaven? How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground? Sasa Biblia imesema, how art thou fallen from heaven, O Lucifer. Kumbe ni shetani anaongelewa mahali pale. Lucifer ndiyo jina la shetani alilopewa, alilokuwa nayo kule mbinguni. Na ni nini kilichomwangusha? Tumesikia katika mstari wa 13 ikisema, maana alisema atakiinua kiti chake hata juu, atainua Kuliko kiti chake kupita mawingu, naye atafanana na yeye aliye juu, lakini akaangushwa. Shetani alitaka kujiinua awe kama Mungu, awe kama Mungu, ndiyo maana akatupwa mpaka katika hii dunia yetu. Shetani alijiinua, ndiyo maana akatupwa. Hebu soma kitabu cha Ezekieli 28:13. Tunaendelea kuelezea kile kilifanya shetani akaanguka, ndio tuendelee kufahamu uongo wake na shida na matatizo aliyo nayo shetani. Huenda akawa amekuambukiza wewe na hauna habari na ukawa wa kumtetea.
28:13
28:13 Ezekieli.
Inasema, ulikuwa ndani ya Edeni,
Ulikuwa ndani ya Edeni,
bustani ya Mungu,
bustani ya Mungu, kila jiwe
kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti na majano na almasi, zabaradaji, shoamu, yespi, nyakuti, samawi, zamaradi na baharamani
yes, ndio yote, ndio, ndio. Hiyo ni mapambo ya shetani. Endelea vile alipambwa,
na dhahabu, kazi ya matari yako
yaani kazi ya nyimbo
na filimbi zako ilikuwa ndani yako.
na vilimbi, ndio.
Katika siku ya kuumbwa kwako
Katika siku yenye Mungu alimuumba
zilitengenezwa tayari.
zikawekewa.
Wewe ulikuwa kerubi
Alikuwa kerubi
mwenye kutiwa mafuta
mwenye kutiwa mafuta.
afunikaye.
Asante sana. Hivyo ndivyo shetani alivyokuwa. Shetani alikuwa katika hiyo hali, na baadaye akajiinua, kwa maana Mungu alimpa mapambo haya yote, akajiinua. Naye alipojiinua huyu adui, ndiyo maana akaanza kushawishi malaika wawe upande wake, na akaanza uongo. Je, vita vya shetani kule mbinguni ilikuwa ni gani? Tumesikia alitaka kufanana na Mungu, naye Mungu haingewezekana jambo hilo, haingewezekana, maana yeye alitaka amri za Mungu zivunjwe. Ni amri gani shetani alitaka ivunjwe alipotaka kufanana na Mungu? Naomba usome Kutoka 20 aya ya 3. Vita aliyokuwa naye shetani mbinguni ilikuwa ni kwa ajili ya amri za Mungu, ambayo tutaendelea kuhubiri katika sehemu hii. Shetani alikataa mbinguni isiendelee kufanya kazi mbinguni, na hata leo hii anasema haina maana katika hii dunia. Wewe umeshaisikia watu wakisema amri za Mungu ziliishia msalabani. Sasa tutaona leo kama iliishia msalabani hizo amri za Mungu. Endelea.
Ngapi?
Tulikuwa katika kitabu cha Kutoka 20 aya ya 3.
Kutoka 20 aya ya 3 inasema, usiwe na Mungu mwingine
Inasema usiwe na Mungu mwingine
ila mimi.
ila nani?
Mimi.
Hivyo ndivyo Mungu amesema na imetosha. Lakini shetani alipokuwa juu mbinguni, tumesikia katika kitabu cha Isaya 14 fungu la 12 hadi 15 ikisema alitaka kuinua kiti chake kiwe kama ya Mungu, lakini ndiyo maana akaangushwa. Alitaka awe kama Mungu. Shetani alitaka awe kama Mungu, lakini akatupwa. Akatupwa kwa kujiinua, na kuanzia siku hiyo amekuwa akijiinua, na ndiyo maana alivunja amri ya kwanza inayosema usiwe na miungu mingine. Alitaka kuabudiwa pia na malaika, na ndiyo maana akatupwa, na alitaka pia, na hata leo hii anataka kuabudiwa, si mwingine ila na shetani. Angetaka tu hata leo hii aabudiwe na wanadamu, na ndiyo maana alitaka Adam na Hawa wamtii na waendelee kumtii na vizazi vyote. Lakini Mungu kwa upendo wake, maana hatukujua kweli, hatukujua shida gani ilikuwa mbinguni, hatukujua shida ni ipi, akasema Biblia iandikwe, maana kama haingeandikwa hiyo habari, ndugu yangu na dada yangu, hatungefahamu. Na ndiyo maana Mungu aliangalia mbele, akawaambia watumishi wake Biblia iandikwe.
Musa akaandika hizo vitabu vitano kuanzia Mwanzo, na aliandika kitabu cha Mwanzo, Kutoka na Hesabu, vitabu vitano Musa akaandika. Sasa huenda ukajiuliza aliandikaje na hakuwa wakati huo? Aliandikaje na Musa alizaliwa nyuma? Biblia katika kitabu cha waraka wa Petro 1:21 inasema,
Waraka wa pili wa Petero
waraka wa pili wa Petro
1:21
inasema
inasema hivi: maana unabii
maana unabii,
haukuletwa popote
yaani unabii tunaosoma kwa Biblia haukuletwa popote
kwa mapenzi ya mwanadamu,
Oh, kumbe haikuja ifanye ama iandikwe vile wewe unataka,
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu.
Wanadamu Amen. Yaani yaliyoandikwa, yale ambao watu wa Mungu walinena, hawakunena yao, maana ingekuwa na upendeleo kwa watu wengine, lakini waliongozwa na Roho wa Mungu. Basi utakapokataa maandiko leo hii, na kuhakikishia umemkataa Mungu, sio sisi. Maana hakuna andiko tumeandika hapa. Sisi tumesaliwa ikiwa na walioandika waliongozwa na Roho wa Mungu. Huenda ukakataa Roho wa Mungu leo hii, na Yesu alisema huenda watu wakanikataa wakasamehewa. Watu wanaweza kataa Yesu wakasamehewa, wanaweza kumkufuru Mungu wakasamehewa, lakini kama wakimkataa Roho, wakimkufuru Roho wa Mungu. Unajua, wakati unapinga maandiko unamkufuru Mungu, na hivyo basi utakapokataa Roho, namna ya kusaidiwa hakuna. Hakuna vile tunaweza kukusaidia. Ukikataa Biblia hatuna dawa hiyo, tunakuhakikishia 100%, yani hakuna dawa. Ukikataa maandiko utakuwa umekataa Roho wa Mungu, na kukataa Roho wa Mungu basi hakuna dawa nyingine, maana huyo ndiye anayesii akiwa wa mwisho, huyo ndiye anayesii akiwa wa mwisho. Hivyo hapa ni maandiko tu tutakuwa tunapeana, kwa maana tunajua walionena waliongozwa na Roho wa Mungu. Yale aliyonena Musa ni Roho wa Mungu alimfunulia. Mungu alimpa Musa roho wake, naye Roho wa Mungu akamuongoza Musa, akamuonyesha vile kulikuwa katika shamba la Edeni, vile mwanadamu aliumbwa, akaonyeshwa, akaambiwa andika, na mambo yote yaliyokuwa yafuate na vile itamalizia. Musa akaongozwa na Roho wa Mungu akaandika hata mambo ambayo hayakufanyika wakati huo, yalikuja kutimia baadaye, maana ni unabii aliyopewa na Roho wa Mungu. Maana Adamu hakuandika Biblia, wala akina Noa hawakuandika. Noa hakuandika habari ya kule vile maji ilibeba dunia, lakini Musa ndiye alikuja kuandika akiongozwa na Roho wa Mungu, maana alionyeshwa mambo haya yote akaandika Biblia. Basi Biblia hii tumekuja naye hapa tuisome ili ufahamu kweli, kisha hiyo ukweli ukuweke huru. Na shetani ndiye hataki kitabu hiki kisomwe. Ndiyo maana ndani ya manyumba inachukuliwa kama kitu ambayo si ya dhamani sana. Unakuta watu wakiwa kwa nyumba wana discuss mambo mengi, lakini ya Biblia hakuna. Hata mzee akiingia kwa nyumba, hiyo ni jioni, hawezi ambia watoto washe tuingie kwa Biblia tusikie Mungu anasema aje. Hiyo nafasi hawana. Naye shetani anafurahia, maana anajua kama mtafungua kitabu iwape mwelekeo mtapotea. Sasa wanaheri na wanafaida wale ambao wanatenga muda wasikie Mungu anasema aje ndani ya Biblia. Na watu wengi hawana time, maana unakuta mzazi anaweza jisumbua sana mtoto asome, na sio vibaya. Masomo ya duniani, mzazi anaamka mapema asubuhi sana ashughulikie mtoto apate elimu, ni mzuri, lakini huwezi ona mzazi ameshughulika mtoto aelewe ni nini imeandikwa ndani ya Biblia, na ndio inaweza weka mtoto msingi mzuri wa maisha yake, tena imlinde dhidi ya shetani. Maana kama hatutaweza kujifunza namna tunaweza kabiliana na shetani, Elimu ya dunia hii haiwezi. Ndio maana unaona watoto wanafika university na mwisho wanamalizia pabaya. Mbona elimu waliosoma haikuwaokoa? Maana haina uwezo. Neno la Mungu ndiye na nguvu ya kumshinda ule mbaya. Ni wangapi wamesoma na wanavuta sigara, na ni watu ambaye wana elimu ya juu lakini wanajiangamiza. Mbona hiyo elimu waliosoma haiwasaidii? Unakuta mtu amesoma, lakini wakati wa demonstration, yani wakati kuna mgomo, anajiangusha njiani, anabeba mawe ama wanafunga maduka ya watu, na huyo mtu amesoma. Mbona? Lakini haungemkuta Yesu akifanya hivyo wala wanafunzi wake, maana walikuwa na elimu ya hali ya juu. Ndio maana tumeleta elimu hii iweze kuwa msaada, na hakuna pesa utaitishwa, utasikiza bure, hautalipishwa chochote. Ndio maana umesikia hakuna kulipa. Tangu tulipokuja hapa hatujaitisha sadaka yoyote, ila ni masikio yako tu usikie, at least ikusaidie, ikuweke huru. Maana utakapofahamu hiyo kweli, hiyo kweli kwa kweli itakuweka huru. Basi utakapokuwa mahali hapa utaendelea kujifunza mengi. Sitaki kula muda mwingi, maana pia mwalimu mwenzangu pia atakuwa wakuja hapa aendelee kutufunza zaidi. Hatujamaliza historia hiyo ya shetani, vile alivyoanguka mbinguni na vile ambavyo alikusudia na vile ambavyo ameendelea kutaka kukusudia na vile atakuja kumalizia. Mungu akitupea nafasi tena, tutaendelea kuangalia na kuchimbua zaidi. Huenda ikawa wewe ni mmoja aliyedanganywa na shetani na umefika kiwango ambao umejiinua. Nitapeana mfano mmoja tu, kisha nitampa nafasi mwenzangu akuja aendelee. Na sehemu ambayo ningetaka niingie ni katika kitabu cha Zaburi. Shetani alipojiinua akataka awe kama Mungu, jambo ambalo lilimfanya aanguke. Hata leo hii anajua akikufanya wewe uwe hivyo, vile alikataliwa mbinguni, hata wewe utakataliwa. Na amewadanganya pia hata wahubiri wakaingia katika hiyo njia ya kuanguka. Hebu tusomee msomaji, nitasoma kwa Kiingereza tuone udanganyifu mmoja ambao shetani ameulete na imekubalika hata makanisani. Kitabu ni cha Zaburi, Zaburi 111. Nitasoma Zaburi 111 aya yake ni ya 9. Zaburi
Inasema
Zaburi 111 aya 9.
amewapelekea watu wake ukombozi,
Huyo ni Mungu anazungumziwa habari yake. Amewapelekea watu wake ukombozi.
ameamuru agano lake liwe la milele,
Ameamuru agano lake liwe la milele.
jina lake ni takatifu
Jina lake, yaani jina lake ni takatifu.
la kuogopwa.
Asante sana. Yaani jina lake ni takatifu la kuogopwa. Mwalimu wangu, natumai katika Isaya 40 aya 8,
Naam. 42:8.
48. Tuongezee andiko nyingine hapo.
48. Isaya, majani yakauka, ua lanyauka.
La,
Ama ni 42:8.
ndio.
42:8.